Yes, tunazidi kusonga mbele katika sehemu ya 14 hii hapa. Ni mnyama mkali anaweza kujiita Lugi the Great. Huyu ni msambazaji movie zote kali mikoa mbalimbali, ikiwemo season mpya, single movie mpya na vitu vinginevyo kibao, hasa zile kali kutoka Full Respect Family.
I wish kwanja
Basi unamsaka Lugi the Great pale Mwanza anatoa huduma, lakini bila kusahau pale Bukoba yupo
ama niwe giza kakanu sanja joti
kama na pale Shinyanga. Ni wapi ofisi zake zinapoweza kupatikana? Basi ana matawi makubwa mawili. La kwanza linapatikana pale Mwanza karibu kabisa na msikiti wa Maina, lakini la pili linapatikana pale Tanganyika stendi ya zamani katikati ya mji. Unampata Lugi. Namba za simu hizo hapo, mpigie simu kupata huduma kwa wakati unaweza kuhitajika. Ni supplier ukwe.
hapa wana
Ni 14 tena, Joseon inazidi kusonga.
mgongoni deka nikudekeze nikutunze kama
Hii hapa ni katika sehemu ya 14. Tunazidi kusonga mbele bila kupoteza time. Dogo alizidi kulia kwa kipigo babake alichoweza kukutana nacho, lakini haikuishia pale. Ni lazima kuweza kujishusha wakati mwingine ili kupata unachoweza ukihitaji. Leo watu watakuchukulia wewe mpuzi, lakini ipo siku yao. Haya manyanyaso wanaweza kunyanyasa wengine, adhabu siku zote wanakwambia hapa hapa duniani, hukumu kwa sagodi, malipo ni hapa hapa duniani, kwa Mungu kule ni kuhukumiwa. Alikuja na kupiga goti. Hii ndo nyumba ya gavana, ni ulinzi wa kutosha. Kaa ndani anajiachia tu na mabinti ana pressure.
어르신,
Alisema, bwana wangu,
부디 이 못난 불효자
tafadhali naomba uweze kusikiliza ombi langu la mimi mtoto mdogo.
줄이고 배운 것이 없어 감히 높으신 어른 앞
Amekuja kuomba msamaha ikiwa ni mtu wa chini kwa vile alivyoweza kuzungumza kwamba sikustahili kuweza kuongea yale niliweza kuyasema.
어렵게 한 말씀 올과 다른 것을
Kwa wakati mwingi uliweza kupita, kuna mengi tofauti yaliweza kuzungumziwa kwamba kwa mnyama na binadamu pia wanaweza kawa na upendo.
해서 먹고 산다고
Najua naishi kama vile mchinjaji wa wanyama, lakini hii ndio hali yangu ya sasa, mimi kuweza kuwa mchinjaji wa wanyama.
해도 습니까?
Nilikuwa nastahili kuweza kuwa mbwa au nguruwe, lakini tafadhali mwachilie babangu ambaye ni dhaifu,
부디 병약한 저희 목숨만이라도 살려주십시오.
saidia maisha yake.
죄는 제게 있으니 또
Mimi ni mwenye dhambi, niko tayari kuweza kubeba hiyo adhabu.
제 아버지를 대신해
Uniadhibu na kunipiga mara 10 au mara 100, bora tu umwachilie babangu.
도 좋으니
Mimi niko tayari kuweza kubeba adhabu hizo zote. Kwa hiyo tafadhali,
저희 십시오.
mvua inanyesha, msaidie maisha yake. Mvua inampiga, kaja kupiga goti la kumwombea babake aweze kuachiliwa huru. Hata kama atapigwa, ataadhibiwa mara 10 au mara 1000 ama mara 100, kwake yupo tayari kubeba hiyo adhabu. Alikaa kwa muda mrefu. Kuna binti aliingia hapa. Huyu binti baada ya kumwona mtaalamu alilia sana kwa uchungu. Nafikiri anamjua. Binti huyu kaletwa hapa kwa sababu kuweza kujiuza. Utatoa huduma kwa matajiri wote. Hizi ni zile Kausani House, mabinti wanajiuza Ginsang. Na hiyo ni lazima, utake usitake, sababu ni mtumwa unanunuliwa, mwanaharamu kichaa yule.
아들이나
Yaani baba kama mtoto wake, mtoto kama baba.
제대로 뭐
Mimi nafikiri hajaweza kupata hiyo tiba bado haijaweza kumkolea.
그 동원마당에 자빠져가지고 농성을 해.
나으리.
Inakuwaje mchinjaji kama yule anakuja kuweza kuleta vita katika eneo langu, lakini hajaweza kukuja kushambulia? Wewe mpumbavu, kazi yako ijui, kwani unaingilia mambo yangu?
남의 속 과연 중
Wewe umekuwa nani?
별 걱정을 다 하십니다, 나으리.
Una wasiwasi pasipo tatizo lolote.
두 눈 뜨고 아이들을 가르치고 있겠어.
Mimi ndio kiongozi wa Ginsang, kwa hiyo nitawafundisha mabinti zangu vizuri jinsi ya kuweza kuhudumia. Anasema kila siku mambo yanatokea vile vile, ni upuzi. Nakuja hapa kustareka, watu wananikoroga.
새 얼굴 좀
Ina maana kwamba una wanawake wengine wapya?
새 여름인데 기세가
Hizi siku zimekuwepo ni za ajabu siku hizi, yani mambo kama yanajirudia rudia tu.
이 여부
Mimi nipo tayari kuweza kualika Kila mtu mmoja katika ile eneo.
어른도 없이
Hii ni nyumba ya gavana. Huenda gavana mwingine mkubwa akaweza kuja, kwa sababu Hanyang kesho kutwa takwenda kule, kwa sababu nakwenda kukutana mtu mwenye nguvu, Lord Young.
나으리, 아랫목에 불을 좀 지피는 게 좋겠습니다.
Binti alitabasamu tu. Inabidi uweze kujituliza katika hichi chumba.
봐야 할까 봅니다.
Wacha nikaangalie watumishi wengine.
네가 나 매시고 있어야 한.
Chosun, weka umakini kwa gavana. Alimwambia usiwe na wasiwasi Yongri, kila kitu kitakwenda sawa. Huyo ndo anamuita Chosun, mwanamke ambaye alikuwa akiweza kuzungumziwa na marafiki zake na Kungju kwamba ndio binti ambaye ana ukaribu sana na Kungju, lakini si kwamba wana mahusiano.
공사가
Inaonekana kazi unazoweza kuzifanya ni ngumu sana, maana hata shingo yake inaonekana iko sawa.
정말 경무에
Una wazo lolote? Binti alikuwa akimtazama tu. Kwa hiyo hapa ni kwamba unatoa tiba, unamchezea ofisa, akitaka mapenzi unampa, ndo kazi iliweza kuwaleta mabinti hapa. Yasoli ndo mama muuza, na bado anataka mabinti wengi watakaweza kumburudisha. Njoo, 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 njoo. Binti aliogopa sana. Chosan. Njoo, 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 njoo. Hofu, maana ili jambo siloliweza kumleta, lakini ndio hivyo kaajiriwa. Bwana Mwamba alikaa pale kwa muda mrefu mpaka panapambazuka usiku wote, mvua imempiga kalala pale pale. Anaomba tu ombi lake liweze kupitishwa na gavana, aondoke na babake. Basi ofisa mmoja alikwenda na kumgusa, maana kijana ametulia hapo kwa muda mrefu, sije kama amekufa, na huenda majibu yalishaweza kutoka kuruhusiwa kutolewa kwa baba yake, tayari kumchukua na kurudi naye nyumbani, lakini anastahili kuweza kupata tiba. Watu wanamuita Bucha, jina ambalo halitaki, kisa babake alikuwa ni mchinjaji wa nyama. Kwa hiyo naye pia ni mtoto wa mchinjaji wa nyama tu. Kungju hawamjui kwa jina hilo, Lim Kungju. Wana wadharau, lakini mjini ni kazi na watu wanalipwa. Kwenye nasaba wewe ni mtu wa chini, wewe ni slave maskini. Kazi yako itakuwa ni kuchinja mpaka ufe. Kakubaliana kila kitu, kwa sababu ndio sheria ambazo wanaamini lazima zifuatwe. Mkubwa lazima kuheshimiwa na mdogo atabaki kuwa mdogo. Beba babake kumpeleka kwenye mago akiwa amejichokea kwa maombi na ibada alikuwa akiweza kuifanya babake achiliwe. Inasikitisha, mzee kachezea kipondo cha hatari, kisa kudai mshahara. Angefanyaje mwamba? Watu wengi walikuwa wakiweza kumuonea huruma kile kilichoweza kutokea na hatari babake aliweza kukutana nayo. Kungju alipiga moyo konde. Chosan, machozi yalikuwa yakimtoka na mwili wake ulitumiwa bila kupenda. Haya bana, ndio maisha ya Joseon, JOSEON SURVIVAL 14 na the king himself.
그래요, 혼자서?
Usiku wote alikuwepo kule mwenyewe.
수령의 허가 없이
Huwezi kuruhusiwa kuweza kuingia pale pasipo ruksa.
버티고 있는 거죠.
아무것도 못 먹었겠다.
배불른 일이야.
Nafikiri ajala, jambo la kula lina maana yote kwa sasa. Hofu ni kuhusiana na babake.
오빠 뭐해? 아직 멀었어.
Na nyinyi mnafanya nini? Hamjamaliza tu? Ndio tunaandaa dawa. Fanya haraka mtoke huko. Wawahi kuweza kuelekea huko kujua nini kilichoweza kutokea kwa Kungju, ambaye ana hofu kubwa sana kuhusiana na babake na wala sio swala la kula kwa sasa. Kuja na mzee na mkokota, watu wote kwanza walikaa kimya. Kile walichoweza kukiona ilibidi kutulia.
Walishindwa waongee nini kwa muda ule. Suluki ilimuuma. Mwambe yuko pale anashangaa. Hayo ndio mambo ya Joseon. Anaambiwa hapa ni Joseon, anakataa. Amini ni ibada tu ya makosa iliweza kufanyika na ile jambo likatokea, wakatupwa sehemu wasiweza kuijua. Kumbe wako kwenye past mzee. Toka kwenye future sasa ni miaka 500 iliweza kupita tofauti na miaka 7 ile.
슬기야, 여기 잡아.
Sulki, shikilia hapa.
거기 밴드.
Nahitaji bandage. Nipe bandage iko hapo. Bandage, bandage. Hapo. Box la ID.
가위도.
Nipe mkasi.
가위를. 여기, 여기.
Kata hapa. Funga ile majeraha. Lazima yuko katika maumivu makali, anaambia bila shaka.
하지만 아픈 게 문제가
Lakini maumivu sio tatizo kwa sasa.
위험하거든.
Na wasiwasi kama akiweza kuathirika ataingia kwenye tatizo, kwa sababu akipata tetanus inaweza ikawa ni shida.
가면가
Lakini nao penicillin ambazo kama ataweza kuzitumia hazitaweza kumwathiri.
많이 손상되셔서
Ila mifupa yake imeweza kuharibika sana.
걸어요.
Ina maana kwamba hataweza kutembea tena. Hilo ni jambo la kuweza kusubiri na tuweze kuona.
아유, 아유.
Mama alikuwa akiweza kumlilia mume wake, maskini ya Mungu.
그래서 매 만든 게 지겨워서 이거 또.
Hali yake ilikuwa ni mbaya. Young Jang, hawa watu wanakuja kila siku, wanapiga watu. Leo wamekupiga na wewe.
얼굴도 씨.
Nahitaji maji tuweze kumfanyia usafi katika uso wake na kuweza kuangalia na maeneo mengine aliyoweza kupata majeraha. Sijui hata nikulipe kiasi gani kwa kuweza kumsaidia mume wangu, akaambiwa sio na wasiwasi. Mtaalamu ilibidi kuweza kumfuata Kukjo, kutaka hata kuzungumza naye. Alikuwa katika future narudi kwenye past. Na kwenye past ndio afahamu vitu vyovyote viweza kutokea katika future. Yeye anaona wakati bado. Sasa hii ndio wakati unaingizwa katika maisha usiweza kuyafahamu. Ajali kama hizi zinatokea, aidha kwa ibada au katika mizunguko tu ya ulimwengu.
낭자 오라버님께서는
Unasema kwamba ni miaka 500 sasa uko ndani ya Joseon.
후에 조선에서
Kwamba ni miaka 500 imepita ndio uko ndani ya Joseon.
께서는
Hebu niambie kaka yake na Lady Sulki, mimi naitwa Han Jung Rock.
내 이름이요.
Yaani ndio jina langu. Han Jung Rock. Inabidi kuelewesha taratibu watu elewane hapa. Na anatokea kwenye koo ya Han.
씨.
Han Chung. Kwa hiyo wewe ni officer miguu yangu.
양.
Akajua hajamuelewa kwa sababu alimtukana.
그러니까
Nachomaanisha ni hivi. Kwa miaka 500 iliweza kupita,
양반
hakunaga tofauti wa mtu wa kawaida na officer. Huo tofauti hakuna.
방과 상놈의 구분이 없다면
Kwa hiyo ina maana kwamba naye pia ulikuwepo bucha kama mimi, mchinjaji.
한단 말이오.
Kiukweli ni hivi.
백정하고 쌍놈 그런
Ninavyosema kwamba hakuna utofauti wa bucha na mtu wa kawaida, hii inamaanisha hakuna alikuwepo juu ya mwingine.
채가 모두 다
Wote tupo chini ya sheria na kila mmoja ni yuko kawaida. Kawaida, ili neno sijai kulisikiaga kabla. Hujui iko nini?
평등이라.
Hata maana iko hujui.
그 윗사람 분이 없고
Yeye anasema kilichokuwa juu na kilichokuwa chini vyote viko katika cheo kimoja.
아닌데
Huo ndo uasilia na huo ndo ukweli.
노비 백정
Kwa hiyo hakuna jambo sijui la ofisa, mtu wa kawaida, mtumwa au nani. Wote ni sawa.
살고 싶은데
Unaweza ukaishi vile unavyoweza kutaka wewe na si kuishi kwa cheo ulichokuwa nacho.
그럼 손은 누가 잡소?
그거였어.
Na mchinjaji wa ng'ombe ni nani sasa huko?
아니,
Ndivyo, bila shaka wachinjaji wa ng'ombe wapo. Sasa ametokaje katika ulimwengu ulikuwa ukiweza kuishi? Anaambia wachinjaji wa ng'ombe sio bucha. Ile ni kazi, mtu anaweza kuchagua kazi ile kuchinja nyama ya ng'ombe ili aweze kupata pesa. Haitwi bucha.
나도 마찬가지요.
Kwa hiyo nataka kuweza kuniambia kwamba hawa watu hawanilipi mimi vizuri, eh?
그래서 오늘 나
Ndio maana wananidharau. Na hiyo ndio sababu mpaka leo sioi. Kwa nini hutaki kuweza kuoa? Kwa sababu sitaki mtoto wangu nikaweza kumlelea kama mtoto wa bucha.
이 망할 세상.
Ulimwengu wa kipuzi sana huu.
아버지가 백정이라서 아들이
Kama wewe ni mtoto wa bucha,
내가 원해서 태어난 것도 아니고
kisa babako alikuwa ni bucha, inaonekana wazazi wako waliweza kukuzaa pasipo ruksa, yani pasipo chaguo.
신한 건
당연히 그렇죠.
그럼 백정은 안 하면 되잖아. 남들이
Kama hutaki kuweza kuwa bucha, huna haja kuweza kufanya kazi ya bucha.
대접 안 하면 되는 거 아닌가?
Na mimi sidhani kabisa kama watu wataendelea kuweza kutumikia kama bucha. Kwa nini waweze kuambia upite njia hii na angali wewe uko busy na njia yako na uko busy na ulimwengu wako?
인생, 내 운명.
Haya ni maisha, hii ni hatima kwamba mimi naitwa Kungju. Kungju na sio bucha. Huo ndio ukweli.
그냥 걱정이지. 백정은 아니지.
Waambie hivyo kwamba mimi sio bucha, kama wataendelea kuweza kuita wewe sio bucha kabisa.
백정이 아니지 않냐고.
Waambie mimi ni Kungju na mimi sio mchinjaji.
정인지
Kungju ni Kungju na sio bucha.
아니다.
Yeah. Akaona hii ni babu kubwa kwamba waniite Kungju. Kungju ni Kungju na sio bucha. Akapanda juu ya jabali, akaangalia mji mzima ambaye wengi wanamuita yeye ni bucha kwa sababu baba yake alikuwa ni bucha, kwa hiyo ni mtoto wa bucha. Sasa waambie mimi ni Kungju, Kungju ni Kungju na sio bucha. Alianza kuzungumza yale maneno baada ya kuweza kuambiwa na mtaalamu anaweza kumuita Jingrok.
이 아니다.
Kungju ni Kungju na sio bucha.
정의는 백정이 아니다.
Kungju ni Kungju na sio bucha.
걱정이는 걱정이지.
Kungju ni Kungju na sio mchinjaji wa wanyama. Hivyo ni simple. Tutazidi kufahamu mengi zaidi. Hii hapa ni sehemu ya 14. Tukutane katika sehemu ya 15. The King, sina la ziada. Bye bye. Hapa kuna mtu anaonekana, tutafahamu baadaye. Bado moto unazidi kusonga mbele, yapo mengi tunapaswa kuweza kuyafahamu. Tukutane katika sehemu ya 15, itatupa majibu.
보우가 겁나죠.